Taspota.
Taspota.
Eh.
Nyegera white.
Wakora. Agandi.
Anyway, happy new year. Karibu sana Bang with Pro24. You're the first female actress tumekuwa naye toka mwaka umeanza. Kwa hiyo tuko very happy kuwa na wewe. Karibu sana.
Yeah. Thank you so much.
Anyway, what's good? Zataka mwaka uanze, maisha yanaendaje and stuff?
Yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri. Naona una deals nyingi, yani nimeingia Instagram kwako, yani huposti ujinga ujinga, ni kazi juu ya
Anapiga mitonyo tu ya.
Oh my God.
kazi yani.
Nashukuru Mungu.
Kabisa.
Yeah.
So Abby, moja kwa moja karibu sana Bang with Pro24.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja kwanza, Ebitoke.
Yeah.
We ni Mwaya by original kabisa.
Ah, mi sio mwaya.
Ni wapi?
Mimi ni Mkelewe.
Mkelewe, hata kanda ya ziwa still.
Eh.
Yeah, that's nice.
Lakini ni kanda ya ziwa.
Eh.
Sasa nataka nikuulize kwanza swali la uzushi kabla hatujaja kwenye maswali ya serious, kwa sababu wewe pia ni mzushi, mchekeshaji pia.
Mm.
Okay, Ebitoke.
Eh.
Hapa Diamond, hapa Ali Kiba.
Eh.
Nataka uchague boyfriend mmoja kati ya hawa wawili, nani ambaye anakuvutia zaidi? Yaani mmoja ndo mume sasa. Tunakushushia hapa Diamond, hapa Ali Kiba.
Wow. Oh, yani nichague mmoja ndio mume wangu.
Mmoja, ya.
Siwezi kuwachagua wote.
No. Lazima uchague mmoja kati yao, yeah.
Lazima tamchagua Ali Kiba.
Kwa nini?
Ali Kiba.
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu gani?
nampenda tu, napenda kazi zake, yani nampenda the way alivyo, anavyoishi maisha yake na kila kitu kutoka kwake.
Okay. Okay, let's back to the kazi. Turudi kwenye kazi sasa. Ulikuwa uko Timamu pamoja na kina mkali wenu kitambo iko ukatoka Timamu. Sasa hivi upo wewe kama wewe. Imekuathiri chochote wewe kutoka Timamu kuanza safari yako? Kwa sababu watu wengi wamelalamika Ebitoke toka ametoka Timamu tu hatumuoni ka trend sana, hatuoni kazi sana. Imekuathiri chochote au unazidi kukua?
Hapana, haijaniathiri chochote. Kwa sababu naweza nikasema kwamba watu wengi walikuwa wameona yani walikuwa wamezoea kuziona kazi zangu YouTube, ambapo ile channel ya YouTube ilikuwa ni kubwa, so zile kazi zilikuwa zinafikia wengi.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimefungua akaunti yangu ya YouTube mpya, kwa sasa wale ambao wanatazama kazi zangu bado sio wengi sana, hata subscribe wake bado wachache.
Okay.
Umeona, lakini kazi zangu mimi naendelea kufanya, na pia mtu ambaye nafanya naye kazi ni kwamba walikuwa bado tu hawajamzoea kwenye macho yao.
Kweli.
Umeona, walikuwa wamezoea kuniona na watu tofauti.
Yeah, okay.
So hata kama nikifanya naye kazi inawia vigumu, yani wanakuwa wanaona like Ebitoke maybe tangu ametoka Timamu yupo hivi, lakini mimi napiga kazi kama kawaida na kazi zinafanyika. Ya fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu na madili napata.
Okay. Sana tu.
Umeona?
Kama yote.
Kwa hiyo hamna kilichopungua. Yeah.
Yeah, okay.
Okay. Abby, tuambie kuhusiana na Boke Entertainment. Ni self management ambayo ni like iko chini yako wewe mwenyewe binafsi, na wewe inakuwaje kwaje?
Yeah, ni management yangu.
Ya kwako wewe binafsi una run wewe mwenyewe.
Ah, no. My boss is here.
Okay. Your boss is here.
Yes, mwenye kampuni yake.
Okay. Nice.
Yeah.
So mwaka jana, I think mwaka juzi, sina kama sina hakika vizuri, mlikuwa mna movie umeachia wewe pamoja na Bwana Mjeshi, ilikuwa sema trailer tu kutoka, you guys mkapata nomination ya tuzo kubwa Marekani ya filamu na mkapata nomination nyingine ya filamu Uganda. Unafikiri kucheleweshwa kwa kutoka movie ya Sema in some type of way kwako inazingua ama inakuwaje kwaje?
Siwezi kusema chochote kuhusiana na hapo kwa sababu kinachoendelea kwenye Sema mimi sikijui.
Okay.
Ya, na kuhusiana hizo tuzo sio nini nominated.
Hujui kabisa.
I don't know anything, so nimesikia hapa, so siwezi kucomment chochote.
You got nominated mara mbili Marekani na Uganda. That's big.
I don't know, sijui.
You don't know.
Yes.
Okay.
Bora cheka Ebitoke anakuchekesha sana na anavyoweka nani zake.
I mean, no. So right now uko na Vietnam kama ulivyosema kwamba you guys bado sisi hatujamzoea kama fans wako bado hatujamzoea.
Yeah. Yes.
So kuna scenes zile mtakuta mnacheza baby na washu amekubeba na kukuna mguu mara mnabebana. Ai, changi changi hivi hisia vya hapa na pale kama vi crush crush kwamba yani mna ukaribu fulani, sawa ni for business, lakini as a human being hakuna hivi feelings vingine baachana na kazi.
Yeah. Watu hawajui tu, lakini mimi na Vietnam tumetoka mbali.
Remember.
Mpaka zinanitoka.
Taja chache, taja chache.
Okay.
Nyingi.
Nyingi eh?
Nisaidie. Kuna moving.
Aha.
Udzungwa, Premier Bet, Discount
Aha. Aha.
He?
Center,
Aha.
nyingi.
Bana mimi nataka kufahamu.
Nyingi. So niko sahihi nikisema kwamba wewe ni mwigizaji wa kike Tanzania ambaye anaongoza kwa deals nyingi na ni msanii bora wa comedy Tanzania?
Yes, you are very right.
Yes, eh? Very, very right.
Yes.
So let's just say 2018, 2019, 2019 ndo hii hapa. Ebby, wengi tulikuwa tunatamani kuona kwenye movie, wengi tulikuwa tunatamani kuona the other side of Ebby na Ebitoke. Tumeona ile trailer ya movie. Mimi kama mimi na kiu ya kukuona at a serious scene. Kuna plans zozote na management mmekaa chini mkaona like this is the time ya kutoa movie, because tasnia yetu imepoa and kuna vichwa kama wewe hapo ambavyo mna loyal fans kama 1.4 million on Instagram, sio mchezo. Umekuwa verified tayari Instagram?
No, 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 not yet.
Bado. Okay.
Actually mimi na management yangu Boke Entertainment tupo kwenye process, kwenye mwezi wa 3 tutaingia location kwa ajili ya kutengeneza movie.
Okay.
Fanya move serious kidogo.
Okay.
So itakuwa fire hiyo, itakuwa inahusiana na love story kama zote, umeona Mapenzi kama yote, ucheshi, comedy ndani kwa ndani, vitu kama vyote isipokuwa action za kupigana ngumi.
Nice. Itakuwa inahusiana na nini? Mapenzi, ucheshi. Yes. Haya.
Yeah.
Ebitoke, unafikiri Harmorapa anaweza kuwa na future kwenye tasnia ya comedy kuliko kiki?
Oh, siwezi kumsemea kwa sababu sijui anawaza nini hapo, oh my God. Lakini angekuwa kwenye comedy angefaa zaidi.
Okay, mara ya mwisho umezungumza na Bwana Mjeshi, mlizungumza kuhusu nini na ni lini?
Sikumbuki.
Ana maana mzungumzi?
Toka mwaka umeanza mjiongea.
Siongei na mtu.
Nasikia ushei kazi zake Bwana Mjeshi wala Mr Beneficial na mpeani support kabisa. Ina maana ni beef serious mbali na kazi au?
Hamna beef lolote tu. Sasa hivi mimi nipo na timu yangu.
Yeah.
Ya, kwa sasa wao nawaachia wafanye kazi zao na mimi nafanya kazi zangu.
Na unafanya kazi zako. Kitu gani upendi kwa wasanii wa kike Tanzania?
Sipendi tabia za wanakaa uchi. Unakuta mwanamke anacheza hivi, yani anacheza
Tingisha manyama, tingisha manyama.
unakuta mtu mwenyewe ana manyama makubwa alafu anaanza kukatika. Unajua hiyo ni kujidhalilisha. Yeah.
Okay.
No.
So, let's just say saizi unapata boyfriend. Sijajua, are you dating kwanza? Ama upo single?
I don't have boyfriend.
You don't have a boyfriend.
Yes.
So sasa hivi anakuja kaka ambaye ana mahitaji yako yote, yani sijui sura, mwili, sauti, mahaba, lakini changamoto ni moja kwamba anapenda kuhongwa. Au wewe kama Ebitoke unamchukuliaje mwanaume ambaye anapenda kuhongwa? Ben 10.
Unaonga?
Mi sijai kuonga wewe.
Aha.
Kwanza nitamshauri tu asikubali kuongwa kwa sababu yeye ni mwanaume ana nguvu za kufanya kazi.
Aha.
Ana kazi.
Hana kazi.
Sasa kashaona Ebitoke brand jamani.
Kama nimempenda, mimi kama nimempenda nitahaso nimtafutie kazi afanye, ila sio mimi nitoe langu nimpe.
Sasa wakati ana kazi, wakati una hustle, yeye amekaa hivi hivi tu nyumbani.
Amekaa hivi hivi, atajua mwenyewe atapata wapi hela. Umeona eh? Lazima atafute, mwanaume lazima afanye kazi kwa sababu hajazaliwa kuongwa. Biblia kabisa inasema mwanaume atakula kwa jasho, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sasa kwa nini aongwe? Kuongwa huo ni udemu.
Ni umama.
Hata yani ni umama, hataki kuongwa.
Okay. Jamaa anasema mwambie Ebitoke anipe namba yake. Mimi sijawahi kuongea na msanii jamani, anaitwa Shamte from Goba.
Jamani Shamte, mambo, uko poa? Za siku nimekumisi, nimeongea naye tayari.
Aya. So identity yako moja kati actually best identity ya Ebitoke ni ile wanja na the lipstick. Utakuja kuacha hiyo kitu ama ndo that's Ebitoke, huyo ndo identity ama ni personality ya Ebitoke?
Huyo ndo Ebitoke watu wanamjua.
Huyo ndo Ebitoke transporter.
Taspota gandi.
Agandi Arungi.
Naomba uniloge.
Hivi uniroge.
Hivi, do you ever miss zile moments mlizokuwa mnafanya kazi pamoja? Kama hiyo naomba uniroge ilienda sana, mkali wenu and the crew.
Na mkali wenu. Yeah.
Una misigi zile moments ama unatamani zije kujirudia tena?
Sometime na ila sio kila siku sasa.
Sometime, eh? Okay. So right now, mi ningependa upate scenario. Kuna mtoto wa kike, let's say 18, 20, 19 hivi hivi, unajua? Anahitaji, yani wewe ndo umeshika, let's say the last word, ana ujauzito, let's just say kabakwa. And the point is anataka kuabort ule ujauzito. Wewe ungemshauri afanyeje?
Yeah.
Kabakwa na aliyembaka hampendi.
Ampendi, yeah.
Ningemsha mtoto aliye naye ndio wa kipekee.
Yeah.
Yes.
Alafu ukaja ukamshauri atoe, mwisho wa siku akaanza kukublame wewe. Mimi nitamshauri tu aaso hivyo hivyo azae, kwa sababu mimi mwenyewe mamangu alinizaa kwa tabu sana.
Ahaso. Okay.